Bwana, nataka mchezo boxing nzuri, usipige chini ya belti. Sawa eh? Nikisema stop stop, sawa? Boxing boxing, naomba nawatakia mchezo mzuri. Wewe ni makini.
Ni raundi ya kwanza ya pambano hili usiku wa leo chini ya Mopao Entertainment, Azam TV, burudani kwa yote. Raundi ya kwanza ndani ya PTA, bondia Samson akionyeshana kazi na bondia Abdul Kivu. Na kama hapa Samson huyu alivaa bukta yenye rangi
Nyeusi.
nyeusi. Samson.
Yes.
Alofanya nyeusi Kivu.
Samson Kivu huyu mwenye nyeusi. Samson ana kama Chris Kala hivi, mchanganyiko mchanganyiko, gloves zake ni nyeusi, labda tumtambue kwa gloves nyeusi.
Yes. Yeah.
Au wote wamevaa nyeusi?
Nafikiri wote wamevaa nyeusi.
Kwa hiyo tumtambue kwamba mwenye bukta yenye rangi rangi nyingi. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo waliovaa nyeusi ni Kivu.
Naam. Haya, taratibu hiyo unaweza kuangalia uzoefu kwa jinsi unavyokwenda.
Yeah.
Na raundi ya kwanza mara nyingi huwa mnasema ni ngumu kuitabiri, lakini muonekano wa mwelekeo wa ngumi na muonekano wa wanavyoangaliana.
Yeah, anaonekana Maisha ana nguvu fulani, lakini Samson anaonekana ana score jab vizuri. Yeah, ana score jab na anajua kutisha. Yes, vizuri. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Naona zinakwenda hapa
Yeah.
na twa wewe uzito unakaribiana karibiana na wewe jinsi unavyoangalia ngumi zinavyorushwa.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Umesema kwa ukimwangalia Kivu anaonekana ana punch ya nguvu, lakini nini unachokiona kwa Samson?
Yeah. Nasema kwa Maisha anaonekana ana nguvu. Umeona, lakini huyu Samson anaonekana ana score vizuri sana.
Samson
Anajua kustop chap, anajua kustop chap, umeona chap chap, ila Maisha bado anaonekana kama bado hajamsoma bondia yako nani mpinzani wake vizuri. Yes.
Mfaume,
Mimi nilichokiona kwamba Kivu anatumia urefu. Anaweka bodi nyuma, anatembea na jabu, ila kwamba akiingia anashtukiza ngumi tatu, ngumi nne, ngumi nne.
Yeah.
Kwa hiyo Samson atumie ufupi ya bobbing muda wote, mchezo unaweza kuwa mgumu, lakini anaonekana kwamba Kivu amejiandaa vya kutosha na jamini, anatembea na jab, ana bobbing, anarudi nyuma na step back. Kwa hiyo hii ni raundi ya kwanza, tuangalie itakuwaje kwenye raundi ya pili.
Yes.
na mikono unavyoiangalia, nani yuko kwenye hatari zaidi? Anaonekana kutokulinda zaidi.
Kwenye hatari zaidi yupo Samson kwa sababu anaruhusu Kivu anaingia na Kivu ni mrefu.
Break, break, break.
Kwa hiyo kama akiingia anakuwa na nguvu mara mbili. Kwa hiyo cha msingi kwamba asisimame. Asisimame Samson, atembee, bobbing, apishe ngumi, kwa sababu Kivu akiingia apigi ngumi moja, anapiga tatu, ngumi nne.
Usiku wa vitasa ndio neno lenyewe. Vitasa vimerudi nyumbani kwake, na unavyoweza kuangalia hapa mabondia hawa Kivu mwenye bukta rangi nyeusi na mkongwe Simon. Naam, stop.
Piganeni. Box.
Nimeambiwa piganeni.
Yeah.
Anaona kwamba hajapata burudani, anataka watu wapigane.
Bado refa anataka aone show show hapo.
Box.
Huyo ni pastor huyo, show show.
Yeah.
Marefali wachonganishi.
Bwana
Raundi ya kwanza imekamilika. Raundi ya kwanza ya siku na mpambano wa kwanza kwa siku ya leo, bondia Abdi Kivu dhidi ya Samson Chino Maisha.
ya Maisha. Yeah.
Unaona jinsi kile kinachoendelea. Labda nipe tathmini yako ya raundi hii nzima.
Kwa raundi hii bwana, kwa mimi kama ninavyoona naona wote wameenda vizuri kwa sababu wote walikuwa wanapigana vizuri, lakini bado hawajasomana ile vizuri kimchezo. Yeah.
Jana hata mjaambiwa, haya tuanze kazi.
Box.
Sasa hapa tunategemea vitasa. Raundi ya pili hiyo, angalia jinsi ngumi zinavyosukumwa, uoga umekwisha, na nafikiri sasa ameambiwa Samson kwamba aingie.
Yeah. Yeah.
Na Kivu ameambiwa abadilishe mguu. Kwa hiyo sasa hivi ameingia kwa staili ya southpaw, mguu wa kulia mbele.
Southpaw. Yeah.
Kwa hiyo tuone atamsumbua mpinzani wake kwa jinsi alivyoingia kwa hii raundi ya pili. Kweli southpaw inamsumbua.
Na inamsaidia.
Break, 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 break.
Bondia akionyeshana umwamba. Pambano la kwanza Mopao Entertainment na Kiduku nimeona umeshtuka.
Naona southpaw inamsumbua Samson.
Yeah, inamsumbua.
Inamsumbua Samson.
Break, break.
Kinaendelea siku hadi siku, na style hiyo naambia amebadilisha,
Break, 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 break.
ataweza kumudu bado.
Stop!
Naona amekutana ya mguu,
Ameteleza.
Jifute.
wamefungana miguu pale.
Futa hivi glove.
Yeah.
Box.
Haya, hiyo hajadondoshwa isipokuwa tu ni kuteleza.
Lakini huyu Samson huyu anabidi awe makini sana, avaa bukta nyeusi huyu, kwa sababu ni kweli anashambulia vizuri, lakini anajitahidi sana, yuko open guard sana. Umeona, lakini sasa hivi naona yeah.
Huyu Kivu huyu.
Pia ajitahidi sana yani kama vile umeona abidi akae naye karibu, kwa hiyo anakuwa hana target. Ushaona? Target anakuwa anazipoteza sana hayo Maisha. Umeona?
Naam.
Lakini akiwa akimsogelea vizuri, kwa sababu mwenzake yuko open, inaweza katokea lolote, japokuwa huyu Kivu anashambulia vizuri na anascore vizuri.
Mfaume.
Naam. Mchezo mzuri, ila kama anavyoongea Twa Kiduku kwamba miguu yake na mikono inakuwa ina ushirikiano
Round ya tatu hiyo ya pambano hili kwa siku ya leo. Kutoka PTA moja kwa moja kupitia Azam TV. Twa nakwambia ngumi lazima ukiwa na uzito uzihesabu ziwe za sawa sawa. Uzito mwepesi ndo atakiwa apige pa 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 pa.
Na Samson Maisha pia anajitahidi kufuata pale vizuri, lakini
kichwa. Kwa hiyo na hata Samson anakuwa hawezi kuingia kwa sababu Kivu anakuwa mtu wa kukimbia. Lakini wangekuwa watu wa kusimama na kupigana, tungeona body punch zaidi ya mara 6 au mara 8 katika kila round.
Na huyu ana nani Maisha anajitahidi kufuata, lakini amkatii chumba mwenzie.
Hivi na nyie mnaoingiaga huku kama wacheza mpira kwamba miguu ikiwa hivi unakuwa ina advantage kwako. Kuna wengine imeingia kwenye magoti, kuna wengine matege kama mimi.
Ya, wenyewe wanakuambia ringi na vyumba. Uongo bwana Mfaume?
Kabisa.
Ina vyumba.
Hivi na nyie mnaoingiaga huku kama wacheza mpira kwamba miguu ikiwa hivi unakuwa ina advantage kwako. Kuna wengine imeingia kwenye magoti, kuna wengine matege kama mimi.
Ya, wenyewe wanakuambia ringi na vyumba. Uongo bwana Mfaume?
Kabisa.
Ina vyumba, wenyewe wanakuambia vinne pale.
Vyuma viko vinne mle.
Ya.
Sawa sawa. Naam, karibu tutamaliza raundi ya tatu hapa. Pambano la kwanza usiku wa leo Azam TV, Mopao Entertainment, ikiwa ni katika kile ambacho kimekuja kwa Watanzania. Mchezo umerudi kwa wenyewe, mchezo umeenda nyumbani kwa wenyewe.
Safi sana, safi sana.
Maeneo mbalimbali sasa hivi nchini Tanzania kumesimama, kila mmoja akitaka kuangalia nini kinachoendelea. Je, mabondia wetu wana kipi kipya? Na kila mwandaaji, kila promota anatuletea bondia gani katika burudani. Na ukumbuke kwamba hii leo ni kumsindikiza bondia Ibrahim Class ambaye atakuwa anaonyeshana na kazi na Simon Ngoma kutoka nchini Zambia.
Ya. Naona Maisha anazidi kutafuta, anazidi kusearch pale.
Haya, raundi imekwisha hiyo. Hebu tuangalie Mfaume zinaonyesha nini hizi?
Ila bado sijaona ngumi yenye madhara kwa wote wawili. Naona wamekuwa watu wa kutembea, kushambuliana, lakini sijaona ngumi ambayo tunaweza tukasema kwamba ngumi mchezo huu utakuwa na KO. Ya, bado sijaona.
Yaani bado weka, yani wanapigana weka tuweke. Yaani wanafanana upigaji wao.
Kila round.
Kivu
Raundi ya nne hiyo.
Eh.
Refari akiweka mbwembwe zake pale, na tokea mwanzo yeye Kivu amekuwa akikimbia
raundi ya kwanza amecheza vizuri, spinning, alikuwa anapiga ngumi 4 5 anaingia, lakini Kivu amebadilika sasa hivi anakuwa anapiga moja anatembea, lakini hata moja zenyewe zinakuwa sio zile, sio kali kwamba anapiga huku anarudi nyuma, ngumi haiwezi kuwa na punch.
So kali. Yeah. Yes.
Yeah. Moja mbili, lakini zinakuwa na punch.
Na punch.
Lakini kwa wachezaji wao kwamba piga nitembee, unaona kama hivyo ngumi kapiga vizuri.
Yeah.
Kivu imenasa kwa Samson, lakini haina madhara kwa sababu amepiga huku amerudi nyuma. Kwa hiyo inatakiwa kwamba Kivu aingie ndani. Mimi naamini mchezo huu kutokana labda Kivu labda anahofia kwa kuwa huyu ni mkongwe, yupo muda mrefu kwenye boxing au, lakini mimi naamini kabisa huu mchezo utakwisha kwa raundi zote kwa sababu naona wote wako fiti na hata ngumi zao wanazopigana.
Na nani huyu nani Maisha bado kidogo amkatii ringi.
Sasa akicheza hivi kwa kuchangamka mchezo utaonekana ni mzuri zaidi kuliko ile kupiga ni kutembee kidogo.
Yeah. Yeah.
Tunaweza kusema pambano hili litakwisha, lakini kwa kilo zao tunataka tusikie mpaka huku, yani kwenye mic tusikie kabisa ti kutoka na kilo kubwa ya.
Mizigo. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
bana. Picha za marudio hizo kiduku zinatupa nini ambacho kimetokea katika raundi ya nne?
Ya, naona nani jabu kapiga snap jabu nzuri imeingia, na hata huyu Maisha pia amejaribu vizuri kupiga tuki na amekubali tu kiuzito uzito hautoki.
Lakini naona mchezo mzuri, tunataka tupigane ili mchezo uwe mzuri zaidi.
Haya, tuone nyani nyani amefuata mawazo ya kwenu hapa kuweza kukatisha ulingo. Mabondia wamechangamka au la? Naam, Kivu bukta nyeusi dhidi ya Samson Maisha ambaye amevaa bukta ya rangi kadhaa kadhaa. Maana yake ukisema kadhaa kadhaa utakuwa umenielewa. Kama Kiswahili nimekosea basi Charles Hilary atatuma ujumbe hapa turekebishe. Rangi nyingi nyingi au rangi kadhaa kadhaa. Class Mawe atakuwa anaonyeshana kazi na bondia Simon Ngoma kutoka Zambia. Naam.
Sikia break, yani nimehisi kama ndio upo pale kwenye ringi. Umemsaidia refa kusema break. Safi sana.
Watu wanasema ukipanda mahindi utavuna mahindi. Kwa hiyo siku zote mtu atavuna kile ambacho alichokipanda. Kama umefanya mazoezi sana, basi kuna ringi au kengele kigongo kwenda kupumzika, kile ile kama second out of the ring, yani wewe pale unaona kama unaonewa.
Ni mfumo wanaocheza ni ule ule mmoja. Yeah.
Sasa pale Kivu alivyopiga Samson amechika, angesogea mbele hatua moja mbili angeweza kufanya finishing, lakini kwamba tayari ameshaweka akilini kwamba mimi huyu sitaki kubishana naye, mimi napiga natembea.
Yeah.
Naam,
Naona Kivu score vizuri, lakini katika mabondia wote wanapigana hapa mpaka sasa hivi hamna mtu ambaye anatumia sana ambakati. Yaani wote ngumi yao aina moja, right hook, jab right, left hook, right hook. Huu kama mrefu angejitahidi kuitumia ambakati na muweka vile mbaya hapo apiga ambakati, kwa sababu Maisha anachumaa chini, ingemsaidia sana, ilikuwa ni vizuri sana.
naam, hayo ndio ambayo yamejitokeza katika raundi iliyopita Mfaume.
Yeah. Yaani kwamba nilichokiona kwamba Kivu ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi katika mchezo kwa sababu Samson ni mfupi. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba Kivu atoe ile akilini mwake alichoweka kwamba napigana na kutembea kushoto na kulia, anakuwa anamfuata. Kwa hiyo ngumi zinakuwa
Raundi ya sita hiyo mabondia wanaonyeshana kazi. Ni Kivu kutoka kona ile nyekundu akikutana na mkongwe Samson Maisha ambaye ameingia hapa akiwa katika kona blue. Hapa zinapelekwa pale lakini zote zinaenda hewani.
Zinaenda hewani ya.
Bado anapeleka pale
Ya, safi.
uwezekano Kivu akamfuata Samson naye akashindwa kuvumilia akawa anatembea. Kwa hiyo huenda ikawa kutembea kwake ikawa shida.
Naona akajaribu ambakati pale ya.
Kwa hiyo Kivu amfuate tuone. Kidevu bwana kiukweli hakina mazoezi, ila sparring kidogo zinakuwa zinasaidia saidia, lakini kidevu siku zote huwaga hakina mazoezi.
Mazoezi lakini hivyo hamna.
Blues. Pastor anasema kwamba piganeni. Na unaweza ukaangalia kwamba ngumi zinapelekwa unakwenda na bado zile ngumi nzito nzito, kutembea maeneo mbalimbali ya mwili, combination hamna bado. Pigwa ngumi ya kidevu muda wowote sasa hivi.
Kwa sababu kwanza sasa hivi wote mpaka sasa hivi wako open. Naingia lakini gadi yani kajisahau kabisa. Na Samson anashindwa kuitumia ile nafasi.
Raundi ya sita imekamilika hiyo. Na sasa marudio tuweze kuona nini ambacho kimechezwa katika raundi ya sita. Je, ngumi zilifika usoni? Haya ndio yalikuwa yanakwenda katika raundi ya sita. Mfaume na Twa.
Ngumi hazikufika sababu wote walikuwa wanapiga ni kupige, na ukiangalia hata Samson ni mfuma, Samson mjanja na
Haya, raundi hiyo ya saba watu wanaonyeshana kazi ni Kivu mwenye bukta ya rangi nyeusi akionyeshana kazi na Samson Maisha mwenye bukta ya rangi kadha wa kadha, rangi nyingi, rangi ya kijani wenyewe mtaani au vijana mjini wanaita crazy color.
Yeah.
Ngumi inapigwa, ngumi inapigwa, inapigwa ngumi.
Yeah.
Sasa ni mchanganyiko, kila mtu anacheka sasa.
Yeah.
Piganeni, sio mnaogopana.
Sure.
Show show.
Enda kwambie nani?
Maanake hapa naona sasa mlingoti sio wa chuma hapa, kuna mlingoti wa plastiki hapa na bendera ya plastiki.
Kudareki.
Sijaona chuma bado hapa.
Naona sasa hivi wamechangamka vile. Safi, right nzuri, Kivu pale. Yes.
Lakini kwa nini anavyosukuma siku ya leo ambalo kwa kiasi fulani bado ile ladha ile tulikuwa tunaitegemea haijapatikana kutokana na mabondia kuogopana na zile ngumi.
Yeah. Safi.
kwa hiyo na mwisho siku tutawaachia shida tu majaji. Kwa hiyo na niwapongeze na nimpongeze sana Samson kwa sababu ana guard muda wote, anafuata na bobbing. Kwa hiyo achangamke Samson, atumie urefu wake vizuri zaidi.
Haya, Kivu akiambia atumie urefu wake, anarudi nyuma, anamruhusu Samson kuweza kusogea. Ngumi zinapigwa lakini
Mnagandiana kidogo, mnaonyesha shosho, nani anaweza kuvumilia misumari ya mwenzie? Au sio?
kabisa.
Mfalme.
Sasa
Haya, sekunde kadhaa kabla ya raundi haijaisha hiyo. Naam, raundi imekamilika. Raundi ya tabu. Au tukawa tuna tabu ya kusema nani amefanya nini, nani amefanya nini.
Ila raundi za mwisho waga ni mbaya sana.
kabisa kabisa.
Unajua boxer mzuri waga anashinda hata raundi ya mwisho. Raundi ya mwisho ni mbaya sana kwa sababu inaweza kutokea chochote, kwa sababu pale mwingine ndo unakuta ndo anafungua sasa anaonyesha makali yake yote kama alijibana.
Nyani mwenyewe, nyani mwenyewe. Yaani hakikisha amruhusu mkono wake unyooke. Raundi ya nane na ya mwisho hii ya pambano la kwanza kwa siku ya leo, Azam TV, Mopao Entertainment ndani ya ukumbi wa PTA jijini Dar es Salaam.
Samson Maisha haya amechanganya pale.
Ya, safi sana. Safi sana.
Sioni ni kuwa tu mimi narusha tu. Haya maneno nasikiaga.
Ni bora mtu apigwe punch aseme kwamba naona nyota kuliko kusema.
Heshima tumalize kwa point.
Wengine wanaombaga msamaha. Ana search. Ya, ana search. Mark pale ana search pale. Ila mzee anamvurugia mipango pia.
Ila naona kwamba afadhali mko na mimi tarehe 26 mtanitambua nitakapokuwa nachambua. Naambia nilikuwa nao hapa, hem rudisheni ile fight iliyopita hapa uwasikie.
Yeah, sure.
Kwa mara ya kwanza namuona Samson anapiga jab na pambano limekamilika, Samson akirejea katika ngumi baada ya muda mrefu. Hii ndio zile ngumi ambazo alichanganya, lakini naona nimemwona Kivu, yani ngumi yake inatoka mbali sana kiasi kwamba mpaka inapofika hata mpinzani anakuwa kama ameiona hivi.
Yeah. Kaiona ya. Na kujua
Kwa kuweza kuziona round zote nane na matokeo kutoka kwa majaji wetu ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Kondo Nasoro, yeye amescore 80 kwa 72. Judge namba 2, Judge Abdalla Neneko, yeye amescore 79 kwa 73. Judge namba 3, Judge Pendo Njau, yeye amescore 79 kwa 73. Na kwa matokeo hayo basi, mshindi wetu kwa njia ya point sio mwingine ni kutoka Red Corner, Kivu Abdi.
Kivu Abdi ameibuka mshindi na bila shaka tumeweza kuona hiko.
ya.
Sasa twende moja kwa moja.